Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ chama la wana, ukiwa na mimi Ngovi Zedoni mnyama mkali, nikiwa natilika kama hivi kwenye mic za Top Level TZ. Sasa ishi kubwa ambayo nimekuja nayo leo ni issue ambayo inahusu mbabe wa mziki wa trap Tanzania, mkali wa mziki wa trap Tanzania Kababaye, ama unaweza kumuita Chin Bees, Chin Kidevu. Ni mmoja kati ya wasanii ambao walifanya mziki wa trap Bongo Tanzania kuonekana mziki mkubwa sana na kuipa heshima sana mziki huo, na mpaka sasa hivi wanamziki wengi sana ambao wanafanya staili hiyo mziki kama kueleweka zaidi hivi Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tumemwona juzi kati mwanamziki kama Young Lunya ni mmoja kati ya wanamziki ambao wanafanya game ya mziki wa trap, lakini ni mtu ambaye anafanya mziki fulani ambao unaaminika sana. Hata juzi kati tuwe kumsikia Khaligraph Jones pia akisema kwamba katika wanamuziki ambao wanawatazama kwa jicho la umakini zaidi na ambao anaelewa kwa sababu kutoka 255 Bongo Tanzania ni Lunya. Lakini imekuwa ni wakati ambao watu wanakuwa kama kukompare hawa watu wawili Chin Bees na Country Boy kuhusu kanda ya muziki wa trap Bongo Tanzania, kila mmoja akijinasibu kwa upande wake. Ukiongea na Country Boy atasema yeye ndio king wa muziki wa hip hop wa muziki wa trap Bongo Tanzania. Ukiongea na Lunya atakwambia Country Boy ndio father wa trap, kama atamvutia dingi yake hivi. Lakini ukija kwa upande wa Chin Bees, Chin Bees anakwambia yeye ndio mwisho kabisa, yani yeye ndio father kabisa, sababu kama yeye ndio ameutangaza hivi, yani yeye ndio ameutangaza trap ya Tanzania kujulikana na kupendwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kutokana na vile ambavyo alifanya, alitisha hapo nyuma na nyimbo zake ambazo zilitikisa East Africa. Lakini imekuwa watu wengi akimcompare Chin Bees kutokana na vitu ambavyo anakuwa anaviongea sana kwenye media. Huwa anapopata nafasi ya kuhojiwa kwenye media, huwa mara nyingi anaonekana kujitapa sana na kama kuwakashifu wenzie, kuwakashifu watu ambao wanafanya trap kwa sasa hivi, ambao wameingia kwenye muziki huo wa trap kama hawafanyi trap nzuri hivi, yani kama watu ambao wanavuruga yani kama watu ambao wanaokosea sana muziki huo, na ndio kitu ambacho Chin Bees mara nyingi huwa anakiongea. Na ukija kwa upande wa mashabiki na watu wengine ambao wako kwenye industry ya muziki, wanaongelea kama kitendo cha mwanamuziki Chin Bees kufunguka vitu kama hivi kimekuwa kama kitu ambacho kimemshusha kwenye game hivi, kutokana na vile ambavyo huwa anaongea, kwa sababu watu wanataka kuona kazi, hawataki kuona maneno. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia muziki wa trap Chin Bees kama umestop, lakini mtu kama Country Boy, Country Wiz ni mtu ambaye anaisongesha game ya muziki wa trap na ni mtu ambaye anafanya vizuri sana sana kwenye muziki wa trap Bongo Tanzania. Kwa hiyo Chin Bees kama sometimes anakuwa kama ana wrong hivi. Leo kuna kitu fulani alikuwa akifanyia interview na kwamba kuna maneno fulani ambayo ameongea fact sana ambayo ameongea kwa wanamuziki ambao wanafanya muziki wa trap Bongo Tanzania. Chin Bees watu wengi wanamchukulia kama rapa fulani hivi ambaye ni mkorofi sana kutokana na vitu vyake ambavyo anaviongea. Na ndio maana hata mwaka jana moja kati ya kitu ambacho kilimdrop mpaka kuweza kushuka kwenye game ya muziki, tolewa katika lebo ambayo ilikuwa ikisimamia kazi zake, lebo ya Wanene ambayo ilikuwa ikisimamia kazi za Chin Bees. Na lebo hiyo haikujulikana ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mpaka kumtoa Chin Bees katika record label hiyo. Lakini kitu kikubwa ambacho waliongea lebo ya Wanene ni kwamba ni sababu za kinidhamu, kama mshikaji fulani amekuwa hana nidhamu hivi kwenye uongozi wake. Lakini ni vitu fulani ambavyo ukivitupia jicho la pili kama unaviona kama viko kweli hivi, kutokana na vitu ambavyo huwa anaviongea kila siku Chin Bees, kwamba akikutana anavyoongea Chin Bees kuwaongelea vibaya marapa ambao wanafanya muziki wa trap kama hawawezi, lakini kama hawafanyi poa hivi, hawawezi, badala ya kuwaweza kuwapush mradi kuitangaza muziki wa trap Bongo Tanzania kufika mbele zaidi. Hasa watu wengi sana walikuwa wakimjudge Chin Bees kutokana na vitu vingi ambavyo anakuwa anaviongea. Sasa hivi Chin Bees yuko kimya sana kwenye mziki wa trap Bongo Tanzania, amenyamaza sana na watu wengi hawaelewi ni kitu gani ambacho kimefanya kuwa kimya. Labda pengine ni majigambo yake vile ambavyo huwa anaongea kwenye media mbalimbali. Kwa hiyo kama media zinaamua kumkaushia hivi kutokana na maneno yake ambayo anaongea mbovu mbovu, na mashabiki kama wanamkaushia hivi kutokana na vitu vyake ambavyo huwa anavifanya. Hasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha mjumbe mfupi kati ya Chin Bees na Country Boy, Country Wizzy, ni nani ambaye ni mkali ambaye unahisi yeye ndio fundi wa muziki wa trap Bongo Tanzania? Acha comment yako hapo kisha tuende sawa. I love you.